Kwanza naomba nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza ndugu yangu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga, Mheshimiwa Bakari Shingo kwa kitendo ameendelea kufanya. Si kila mtu ambaye anaweza kufanya anapoteuliwa na wananchi, na mimi nakifananisha kitendo hiki kama ni kitendo cha huruma cha kwenda kuwasaidia vijana kupata masomo ya namna ya kuendesha bajaji, kuendesha bodaboda na kuendesha gari. Mmejionea wenyewe, kati ya vijana wote waliopata mafunzo leo, wengi ni mabinti, wengi ni wanawake. Maana yake ni namna gani tunakwenda kuwasaidia wanawake, lakini namna gani tunakwenda kuwasaidia vijana wenzetu katika eneo hili la kujiajiri. Unapokuwa na leseni, maana yake umetafutiwa eneo mojawapo la kujiajiri. Unapomaliza shule hauna leseni, hata mtu akikwambia chukua gari yangu hii hapa nifanyie kazi hii, huna. Hivyo nimpongeze sana kwa maana ameenda kuwapa hatua mojawapo ya mbele ya namna gani wanaweza wakapata ajira. Lakini jambo lingine la pili ambalo nimeona ni kwamba tumemaliza uchaguzi. Uchaguzi tumemaliza, sasa kila mtu anakwenda kuhudumia na sisi tunatambulika kama viongozi. Yeye anatambulika kiongozi, DC anatambulika kiongozi, diwani anatambulika kama kiongozi. Tunapokwenda kuhudumia watu hatuangalii vyama vyao. Ukiangalia hapa mbunge hakuangalia chama chake kwamba huyu mtu anatoka chama gani au huyu anatoka mkoa gani, lakini yeye ameangalia watu wanaotoka katika eneo lake, katika jimbo lake, ni mabinti wanataka huduma hii, hiyo amewapa. Lakini kitendo kingine ambacho amekifanya ni cha kwenda kumsaidia yule mama kupata bima ya afya. Hivyo na mimi nimeendelea kumuunga mkono kwamba nitamsaidia, nitashirikiana na yeye kuona namna gani tunamtafutia mtaji yule mama. Kwa ujumla kitendo hiki ni kizuri sana, lakini hata siku hii ya leo tulikuwa tuna kikao na Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye moja ya jambo ambayo amesisitiza kwa vijana hawa ni kuona namna gani sisi kama serikali tunawatengenezea mazingira wezeshi. Moja ya mazingira wezeshi kwa kijana ambao anakwenda kujiajiri kwenye eneo hili la bodaboda ni kumpa leseni. Hivyo nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa hiki ambacho ameenda kukifanya.
Pengine swali lingine kwa hiki ambacho amekifanya sasa hivi mbunge, mheshimiwa mbunge, katika maana ya kuweka kuwapa vyeti au madereva wa bodaboda, bajaji pamoja na magari, sio? Pengine kuna namna ambavyo kwa kiasi fulani inaweza ikachangia katika kupunguza tatizo la ajali za barabarani zinazosababishwa na uzembe.
Inachangia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu moja ya maeneo ya mafunzo waliojifunza ni namna ya uendeshaji salama. Sasa unapomfundisha mtu uendeshaji salama, unamfundisha katika mazingira yoyote. Unapotaka kuovertake, unapotaka kukata huku, unapotaka, hayo ni mazingira ya uendeshaji salama, na mazingira hayo yanamsaidia yule dereva kuweza kuepusha upatikanaji wa ajali. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza dada yangu, kwa mbunge wetu wa Segerea, ambaye inaonyesha namna gani kama wanavyofanya familia. Sisi Ilala tumeamua kabisa kwa dhati kwa kutumia waheshimiwa wabunge wetu wanne. Katika wabunge hao wanne tunaye mbunge wa jimbo ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunaye wabunge wanne wa majimbo na tunao wabunge wa viti maalum ambao wana wawili wanaotoka hapa na moja ni naibu waziri. Hivyo kwa pamoja kama Ilala tumeamua kufanya kazi kwa kushirikiana, kwa sababu wote tunatambulika kama viongozi, wote tumedhamiria kwenda kuwahudumia watu wetu bila kuangalia chama chake anachotoka, bila kuangalia itikadi yake wala nini. Kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda kujali shida zao na tunakwenda kuwahudumia, na la kuonyesha kwamba tunafanya pamoja. Leo hii tuko kwenye jimbo hili la Ukonga, lakini wiki iliyopita tulienda kwenye jimbo la Segerea, lakini pia tulishawahi kwenda kwenye jimbo la Kivule tukafanya kazi pamoja Kivule, lakini pia tulienda kwenye jimbo la Ukonga kwa mama mmoja Zingiziwa. Hii kuonyesha kwamba tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Na nitumie nafasi hii kwa kweli, kwa kutumia vyombo hivi vya habari, niwashukuru sana wabunge wetu, wanafanya kazi kwa kushirikiana, nami tunaendelea kuwaombea. Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, ninawahakikishia waheshimiwa wabunge tutakwenda kushirikiana kwa dhati kabisa kuona namna gani tunakwenda kuwasaidia watu wetu katika majimbo yao.
Kuna jambo ulizungumza pale la kukamatwa kwa pikipiki pale Tazara kituo cha polisi.
Ndio.
Pengine sisi kama wananchi tunaweza kuhakikishia pengine kwa muda gani changamoto hiyo inaweza ikaisha sasa, mara baada ya kufanya ushirikiano na DC wa Temeke.
Mimi nitumie nafasi hii pia, lakini nitaongea na kamanda RPC. Imetokea changamoto nyingi sana na tumekuwa tukipata malalamiko mengi. Kumekuwa na kamata kamata ya pikipiki au bodaboda pale eneo la Tazara, na unapokwenda kuuliza nani anayekamata, humuoni anayekamata pikipiki eneo hilo. Hivyo nimechukua ile changamoto, nimeongea kwamba nitaongea na mkuu wangu wa wilaya wa Temeke na mimi pamoja na marapisi wetu kuhakikisha changamoto ile ikome. Unajua, unakuwa una kero ndogo ndogo ambazo zinawaumiza watu kwa kiwango kikubwa. Wewe zingatia, kama wewe unaendesha bodaboda, umefika pale Tazara, unatoka Gongo la Mboto, unaenda kumpelekea mama yako hospitali ya Amana chakula, alafu unafika pale unakamatwa, mama yako hali Dawa ile ambayo hela uliokuwa unapeleka hapati, alafu pikipiki yako imekaa pale kituoni, hakupeleki sababu hakuelezi, anakukalisha hapo masaa mengi. Unaweza ukafikiri wamegeuza kama ni showroom. Pale Tazara hakuna showroom. Na bahati nzuri leo waziri mkuu amezungumza vikali sana juu ya hizi kamata kamata ambazo hazieleweki. Kama mtu amekamatwa na kosa, mwambie kosa lako moja, mbili, tatu. Kama anatakiwa kulipa, mwache alipe. Kama unatakiwa alipe siku fulani hivyo. Kama unamuonya, muonye, kwa sababu huyu mtu anaendelea kutafuta riziki yake. Unapomkwamisha kwenye utafutaji wa riziki, unatengeneza kero nyingine kubwa nyingi huko nyuma. Ndio maana nimetolea mfano, unamkuta mtu huyu ametoka nyumbani kwake, anaendesha bodaboda, amefika Tazara, amebaki mke wake nyumbani, alimwambia kwamba anaenda kutafuta riziki, ikifika saa 4 atamtumia ili aanze kupika chakula cha watoto. Wewe umemkamata, hujampa sababu, umemkalisha, unategemea nini? Mama kule anafikiria mumewe hajapata chakula, lakini kuna mtoto pale anataka daftari, hajapata daftari kwa sababu mume hajapata. Kuna kodi ya nyumba inatakiwa ilipiwe, yule mtu hajalipa ile kodi ya nyumba. Kwa maana kuna vitu vidogo vidogo hivi vinaweza kutengeneza machukizo makubwa kwa watu. Hata mtu ukimfanyia mambo makubwa, binadamu sisi tumeumbwa kwamba unapata la kwanza leo unafurahi, lakini la kesho tena unasikitika. Je, kumbukeni hata timu ya taifa tulipokwenda tukavuka tukafurahi.